Mungu, usitende dhambi. Usipotenda dhambi umeifua nguo yako, na kama umeifua nguo yako utakuwa tayari kuuendea ule mti wa uzima wa milele, ule mji ambao utauingia kwa kupitia mlango wake, na huo mlango ni Yesu. Maana Yesu ameshasema yeye ni mlango katika Yohana 10:9 na kuendelea pale, anasema mimi ni mlango, mtu akiingia kwangu atapata malisho, ataingia na kutoka. Sasa hapa mstari wa 14 anarudia maneno yale yale, anasema heri wazifuao nguo zao wawe na amri kuuendea huo mti wa uzima. Mti wa uzima ni Yesu mwenyewe, na kuingia mjini kwa milango yake, milango ni Yesu mwenyewe. Bwana Yesu apewe sifa sana. Sasa nje ya Yesu anasema hivi, uko nje wako mbwa na wachawi na wazinzi na wauaji na waabuduo sanamu na kila mtu apendaye uongo na kuufanya. 16, mimi Yesu nimewatuma malaika wangu kuwashuhudia ninyi mambo haya katika makanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo wewe uliyemwamini Yesu uko ndani, yule asiyemwamini Yesu yuko nje. Sasa huko nje ndiko nao kuna sifa za walio nje ni hao wachawi, wazinzi, waongo, wanapenda sana kusema uongo, wanaabudu sanamu, wauaji. Hao ndio wako nje ya Yesu. Wewe uliye ndani ya Yesu hautakiwi kuwa na sifa mojawapo katika hizo. Hutakiwi wewe uwe mbwa. Unajua tabia za mbwa. Nilizungumza huko nje kuna mbwa, kuna mbwa na tabia zake ambazo sio nzuri. Kwa hiyo wewe hutakiwi kuwa mbwa, wewe hutakiwi kuwa mchawi, wewe hutakiwi kuwa mzinzi, wewe hutakiwi kuwa muuaji, wala hutakiwi kuabudu sanamu, wala hutakiwi kusema uongo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Sasa haya yote tunaweza kuyafanya endapo tutasimama katika maombi, tukimtumainia Roho Mtakatifu atusaidie kutembea katika maisha yale ambayo yeye anataka tuyatembee, tuyaendee, na kufanya hivyo ni kuyadharau ya ulimwengu. Mambo ya ulimwengu ni mambo mazuri kwa macho ya nyama, mambo ya ulimwengu ni mazuri katika mwili. Na ujue shetani anatumia mambo matatu katika ulimwengu ili kukupotosha. Cha kwanza, tamaa ya macho; cha pili, tamaa ya mwili; cha tatu ni kiburi cha uzima. Hayo ndiyo yanayoambatana na mwili. Katika hayo lazima utaondoka kwenye reli, lazima utamwacha Kristo Yesu, na ni hatari sana kumwacha Yesu. Hatari sana katika maisha yetu kumwacha Yesu. Ukimwacha Yesu unatembea kwenye hatari. Ndiyo maana Yesu yuko hai hadi leo, kwa sababu yeye ni mkombozi wa walimwengu duniani. Kwa yule anayehitaji msamaha wa dhambi zake, yule anayehitaji kupata neema kwa neema kwa Mungu wetu.